ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na la shaka hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kwetu sisi, kwa mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku sisi na kututunuku sisi na kuwanyima wengi, na sio kwa sababu ya ujanja wetu wa majuhudi yetu, bal ni fadlullah yuti man yasha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku nyinyi, basi hakuna kipimo wala miqyas wala mizan ya kupima neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Falillahi alhamdu wal minna. Ndugu zangu katika imani, nakumbusha kila Muislamu akithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan Lailatul Jumaa na siku ya Ijumaa. Kithirisha sana ndugu yangu, hii ni ibada ambayo wengi wameghafilika nao, na hii ibada inayo suluhisho ya matatizo yako ya hapa duniani kabla al-akhirah. Tatu, nakumbushia jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio asas, ndio chombo cha kukuvusha wewe salama hapa duniani, kaburini mpaka aljanna, nayo ni taqwa, ucha Mungu. Na ucha Mungu ni wewe kujitahidi kufuata yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo. Ukishafanya hivyo ndugu yangu, ushafuzu wewe. Na hiyo ndio malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweka amri zake na kukupima wewe ni mangapi katika hayo utayafanya wewe katika jambo zima la kumcha Mungu, ili uweze kufaulu hapa duniani, kufuata amri zake na kujitahidi kukaa mbali na makatazo yake. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila akitumalizia jambo la khairi anatupatia jambo lingine la khairi. Ramadhani imekuja ikaondoka, ikaingia Shawwal, ikaingia Dhulhijja na mengi katika miezi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ibada tofauti tofauti, ili mimi na wewe tuweze kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fursa yako na mimi, Allah ametuwekea fursa kubwa sana ya kuingia aljanna, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote wataingia aljanna isipokuwa wale watakaokataa kuingia aljanna. Masahaba wakashangaa, nani majnun huyu, wazimu gani huyu ambaye hataki kuingia aljanna? Mtume akasema wale ambao watakaingia aljanna, man atani, atakayemtii Mtume na kusimamisha sunna na kufuatisha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakhala aljanna, wa man asani fakad aba, na yule ambaye atakayemuasi Mtume akaenda kinyume na sunna za Bwana Mtume, huyu amedhulumu nafsi yake na amejinyima fursa adhimu ya kuingia aljanna. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia fursa nyingi sana, ndugu zangu katika imani. Ukikosa hii utapata hii, ili mradi Mwenyezi Mungu anataka wewe uingie katika rehema yake. Bila shaka tu katika mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, Huu mwezi bila shaka manabir zote la ulimwengu zinazungumzia hilo. Ningependa tu kuianzia kwa ufupi kisha niingie katika mada ambayo nataka kuzungumzia. Huu ni mwezi mtukufu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwake ni miezi 12, na katika miezi 12 yauma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Miezi minne hii mitukufu ni miezi ya Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Miezi mitatu inafuatana ni miezi mitukufu na mwezi wa Rajab. Na katika mwezi huu imeharamishwa vita, imeharamishwa kulipa kisasi, imeharamishwa maasi. Maasi ni haramu kwa ujumla, lakini katika mwezi hii ni zaidi. Na mwezi hata kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiutukuza makafiri wa Kikureishi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa wanafunga siku hii, yani siku ya kesho tarehe 10. Alipofika Madina akawapata vile vile Mayahudi wanafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mnafunga kwa nini? Akasema hii ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa alayhi salam kutoka katika madhalim ya Firaun. Na hii tukio ni maarufu kwa Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipochukua Bani Israeli kwa uongozi wa Nabii Musa alayhi salam na kuwachukua wakafika kwenye bahari, na bado Bani Israeli wakamletea shida Musa alayhi salam. Ikawa jeshi la Firaun liko nyuma, farasi na masilaha na nguvu na inadi na kibri na dharau wanawafuata Bani Israeli, ambao hawana lolote, wako na Musa alayhi salam. Nyuma kuna jeshi la Firaun na mbele kuna bahari. Mtihani. Na hawa wanamtia dhiki Musa, waambia Musa, wewe umetutoa kule kwamba tutaokoka, sasa angalia Firaun yuko nyuma yetu na mbele kuna bahari, tutapita vipi? Inna lamudrakun, tushakutwa sisi, tumeshamalizika. Kuna watoto hapa, kuna wanawake, kuna wazee, kuna wagonjwa. Musa, unatuelekeza wapi? Musa anamwambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hapana bwana, mimi nina Mola wangu atakayeniongoza katika hili. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Musa kupiga fimbo ile bahari ikapasuka, wakaweza kupita Banu Israil, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumwangamiza Firaun. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa na Jibril, anaambia Muhammad, lau raaitani, lau Muhammad ungeniona wakati ule Firaun anazama kwenye maji, wa aduthu turaba ala fami, na najaza mchanga kwenye mdomo wake ili asije akabadilika, huyu ni mtu dhalim, na ilikuwa ishabainika wazi kwamba huyu ni kafiri. Basi ungeniona nafanya hivyo kwa chuki na uadui dhidi ya uadui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kwamba Jibril anamwambia mtume hivyo kwamba Firaun alikuwa hivi na hivi, Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, wallahi lau huyu Firaun angetubia kwangu mimi, basi ningemsamehe madhambi yake yote na ningemwingiza aljanna. Na hii ndio rehma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau angemwamini Musa, lau angetubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala angemsamehe. Lakini kushabainika kwamba huyu mtu tayari ni mtu wa kuingia katika moto wa Jahannam. Na siku hii utukufu wake ni kufunga. Kufunga kama alivyokuwa anafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya tarehe 10. Na alipogundua kwamba Mayahudi vile vile wanafunga, akasema mwakani, mwaka ujao mtafunga tarehe 9 kuwa khalif hawa Mayahudi tusiwe nao sawa. Nahnu ahqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi ya Musa kuliko nyinyi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujaliwa mwakani kuishi ila farraga alhaya, akaondoka duniani, lakini maneno yake yakabaki kwamba mtu akitaka kufunga basi ni bora afunge 9 na 10 au afunge siku ya 10 peke yake. Na baadhi ya maulama kauli yao na hadithi ambayo ni dhaifu kwamba unaweza ukafunga 10 na 11. Kwa hiyo kufunga unafaa kufunga 9 na 10, hiyo ni ya kwanza. Au ukafunga siku ya 10 peke yake, tarehe 10 kesho, au ukafunga 10 na 11, na wengine wakasema kama unaweza ukafunga 9, 10 na 11, na faida yake ni mtu kusamehewa madhambi ya mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kesho tujitahidi tuamke na saum ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusamehe madhambi yetu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kutuma ufud, mapote ya watu, liyubashiru nnas, Wawapelekee watu bishara njema. Hii ndio ilikuwa kazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiran wa nadhiran. Ikitokea habari nzuri anawatuma masahaba, nendeni mkawaambie wenzenu Mwenyezi Mungu kasema kadha, rahma Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu kadha, khairi kadha. Hii ndio ilikuwa yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaambia wabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaambia wabashir ibadi, wape bishara njema watu wangu ambao wenye kusikia mema na kufata. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake maarufu akisema bashiru wala tunafiru wayassiru wala tuassiru. Bashiru, wape watu bishara njema, wape watu habari njema za kuwapa moyo. Wala tunafiru, wala usiwatishe watu, wala usiwakatishe watu tamaa. Wayassiru, warahisishie watu dini hii, dini hii as-samawi, dini al-hanafia, hii dini ambayo ni nyepesi, wafanyie watu kwa nisahani. Wala tuasiru, wala usifanye dini kuwa ngumu. Haya ndio maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana mara nyingi yeye akiwapatia habari njema masahaba, anapoona wamenyong'onyea, watu wana dhiki, taabu, Mwenyezi Mungu anapitia ala lisani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza habari njema. Kwa hiyo inshallah leo katika khutba hii tazungumzia baadhi ya bashair nzuri ambazo Waislamu wakizisikia watatembea kifua mbele na watakuwa na matarajio makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bishara ya kwanza ndugu zangu katika imani ni hadithi ambayo ni maarufu ladaikum. Hadithi hii imepokewa na Muadh bin Jabal. Huyu Muadh bin Jabal ni sayyidul ulama yawm al-qiyama. Muadh bin Jabal siku ya kiyama atakuwa ni sayyid, atakuwa ndio kiongozi wa maulama wote min bidaya ila nihaya, kuanzia mwanzo wa dunia mpaka siku ya kiyama, maulama wote, wanachuoni wote wa kila fani watakuwa nyuma ya Muadh bin Jabal yawm al-qiyama. Na atakayekuwa karibu na Muadh atakuwa umbali wa ratwa. Ratwa ni umbali wa kurusha mawe. Huyu Muadh bin Jabal alikuwa ndio msomi katika masahaba katika halali na haramu, kama alivyopewa shahada na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Muadh bin Jabal ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliapa na nafsi yake akasema, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh. E Muadh, wewe mimi nakupenda. Anayemwambia ni Mtume. Ilikuwa ni sawa Muadh amwambie Mtume ya Rasulullah inni la uhibbuk, lakini hapa Mtume anamwambia ya Muadh inni la uhibbuk, mimi nakupenda ya Muadh. Huyu sahaba Muadh bin Jabal alikuwa ni alim min ulama alislam, na alikuwa ni qari katika maqurra wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khudhu alqur'ana min arba'a, chukueni masomo na mafunzo ya Qur'ani na qiraa kutokamana na masahaba zangu wanne, Ubay bin Ka'b wa Abdullah bin Mas'ud wa Muadh bin Jabal, na sahaba watatu ni Maula Abi Hudhaifa. Hawa wanne chukueni Qur'ani kutoka kwao. Hii ni shahada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia masahaba, mkitaka kuisikia Qur'an ghadhan tariyan kaanna nazal, fresh kama ilivyoshuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi msikilizeni katika hawa wanne, na katika wanne hawa mmoja wao ni Muadh bin Jabal. Huyo Muadh bin Jabal anapokea hadithi, anasema nilikuwa na Mtume ridfa, niko nyuma ya Mtume juu ya kipandio, juu ya punda, na huyu punda jina lake maarufu katika riwaya akiitwa Afir na katika riwaya nyingine akiitwa Afur, yani ngamia yule Mtume akimpanda mpaka masahaba jina lake wamelihifadhi kwa mahaba ya kumpenda Mtume. Sasa pamoja na kwamba hili jina haliongezi chochote, lakini kuonesha ile hirasa walikuwa naye masahaba kwa Bwana Mtume sallam. Anasema tuko juu ya punda anaitwa Afir, mimi niko nyuma, Mtume yuko mbele, na huku tunacheza na Bwana Mtume, mara tunaanguka juu ile punda tunarudi. Na hii ni kuonesha ile tawadhu, ile humbleness ya Bwana Mtume alikuwa nayo. Sayyid walad Adam yawm al-qiyama, atakayekuwa bwana wa wanadamu na majini siku ya Kiyama, yarkab himaran, anapanda punda huyu. Hakusema kwa mimi ni mtume lazima nifuatwe na magari au nifuatwe na mangamia au nifuatwe na la, alikuwa mtu hadi tawadhu. Na yuko na kijana mdogo Muadh bin Jabal, akamwambia ya Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad, e Muadh, wewe unajua haki ya Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi wanadamu?
Ile heshima ya mwanafunzi mbele ya mwalimu wake, na maulama wanasema yeye ikawa alikuwa anajua, lakini kwa sababu ya heshima kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu wa rasuluhu, anayejua ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akaamba haqqullah ala alibad an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, haki ya Mwenyezi Mungu ni nyinyi wanadamu na majini kumwabudu bila kumshirikisha. Mkifanya hivyo, Mtume akasema, na mnajua haki yenu nyinyi wanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haki yetu kwa Allah ni gani? Alla yu'adhibukum, ni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatakuadhibu. Ukifa katika ulimwengu huu ukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kwamba hujamshirikisha wewe, umekufa safi muwahid, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatakuadhibu yawm al-qiyama. Muadh bin Jabal ambia Rasul, ubashiru nnas, niwaeleze watu habari hizi. Akaambia la da'u la'alla an-nas yattakilu, usiwaambie watu enda watu wakaacha kufanya mema wakitegemea kwamba wao hakumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini Muadh kuhofia kitmani alilm, kuficha elimu, baada ya mtume kufariki akawaeleza hadithi kwamba hii ni bishara njema kutoka bwana mtume, yoyote ambaye ni muwahid amekufa hakumshirikisha Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala hatomwadhibu. Walillahi alhamdu wal minna. Wangapi walipewa ya kupewa katika ulimwengu, lakini wakanyimwa tauhid, elimu, mali, sulta na jaha na umaarufu, lakini hawakuona nuru ya la ilaha illa Allah. Wanakufa yawm alqiyama yadkhuluna aljanna nar, wanaingia katika moto tena mukhalladan. Tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hatosamehe atakayekufa katika ushirikina. Allahu akbar. Wangapi min banu Adam, wangapi majirani zetu, wangapi marafiki zetu, wangapi tumeishi nao ambao hawakuona neema tauhid, mat ala al-kufr, wamekufa katika ukafiri. Wallahi hawataona rehma Allah. Allah kad harama aljanna ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameharamisha janna kwa mtu mushrik. Bali hii dhambi ya shirk kwa uzito wake, hata Allah subhanahu wa ta'ala anamkemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hasha lillah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kumshirikisha. Allah anamwambia walakad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Ya Muhammad, wewe tumekupatia ufunuo, revelation, kama tulivyopatia watu kabla yako wewe. La in ashrakta, la wewe Muhammad ukitushirikisha katika jambo moja, la yahbatanna amaluk, amali zako zote zitaharibika. Huyu ni mtume anaambiwa. Je, mimi na wewe? Ndugu zangu, shirki ni hatari. Shirki ndio tibian, shirki ndio balaa ya kumfanya mtu akae mbali na rahma Allah, na tauhid ndio miftahu aljanna. Albishara athani, bishara ya pili ni hadithi ya Bahir Aba Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi katika Sahih Muslim, anasema iftaqadna, tulimpoteza mtume siku hiyo, hatukumuona mchana mzima. Mtume alikuwa na sisi kisha akapotea, tukaingia hofu. Abu Bakar akaanza kubabaika, aina Rasul, mtume yuko wapi? Walikuwa wao hawawezi kukaa lahdha moja bila kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila wakati tuko na mtume, kila wakati tunamuona. Hilo ilikuwa raha yao na ndio furaha yao. Hata moja katika masahaba anasema, nilikuwa nakaa nyumbani mimi, wallahi nakaa nasikia dhiki, namkumbuka mtume, naenda msikitini au naenda sehemu namwangalia tu, kisha narudi nasikia moyo wangu umetulia. Hivyo ndivyo walikuwa wanaishi masahaba, hubu ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abu Huraira, mtume amepotea, hatujui kwa wapi. Hofu ikatanda Madina, Umar anakimbia huko, Abubakar huko, Saad huko, aina Rasulullah. Anasema Abu Huraira, mimi nilikuwa najua siri za bwana mtume na nilikuwa najua maskani zake na sehemu anapenda kukaa khalwa peke yake. Alikuwa anapenda kuingia katika moja ya basatini za Makka, za Madina, bustani ya moja katika watu maansar. Anapenda kuingia ndani, anakaa yatadabbur, anakaa peke yake. Anasema mimi nikakimbia mpaka kule kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikifika pale nikatoa salamu, nikasema assalamu alayka ya Rasulullah. Akasema wa alaykum assalam Abahir. Nikamwambia naam ya Rasulullah, labaik ya Rasulullah, ni mimi, watu wanakutafuta ya Rasulullah, mji umeingia hofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia khudhna alayhi, chukua viatu vyangu viwili. Sikia bishara hii, viatu vyangu viwili hivi, nenda na yoyote man laqaitu, utakayekutana na yote, fabashirhu man mata wa lam yushrik billahi shay'an Dakhala aljanna. Akaambiwa Abu Huraira, nenda mjini, yoyote utakayekutana naye mwambie nampe bishara njema kwamba akifa katika hali hakumshirikisha Mwenyezi Mungu ataingia janna. Na katika aya nyingine, katika hadithi nyingine, riwaya nyingine, kwamba Mwenyezi Mungu hatomwadhibu. Anaambia Rasul, ubashiru nnas, niwapatie watu bishara. Akamwambia bashir, nenda. Akaenda sokoni, man qala la ilaha illa Allah au man mata la ilaha illa dakhala aljanna. Ikawa inatembea watu wanapiga matakbira sokoni. Sayyidina Umar akasikia maneno haya, ama adraka ma Umar. Umar akawa anamsikiliza huyu Abu Huraira anasema nini. Alipoyasikia yale maneno akamfuata akamshika. Katika riwaya ni kwamba alimtandika, na riwaya nyingine alimburuza mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia ya Rasulullah, huyu Abu Huraira umemwambia maneno haya? Akamwambia naam, nimemwambia. Ya Rasulullah, mwambie aache, watu wakisikia hii wataacha kufanya amali zingine wakitegemea hii. Mtume kwa heshima ya Umar akamwambia Bahir, da wacha, usiwache, laalla an-nas yattakilu, watu wasije wakategemea hili. Kisha ndo Umar akamwachilia, lakini Mtume swalla sallam ashabashiri na Sayyidina na Abu Huraira. Baada ya muda kaja kuhitajia hadithi, akikumbuka alivyokuwa na vuruto na Umar. Na Abu Huraira alikuwa rajulun nahif, alikuwa mtu mwembamba, na Umar, wama adraka ma Umar, Umar alikuwa ni miraba minne, ni mtu mashallah, akisimama ni sawasawa na mtu yuko juu ya farasi, akipanda juu ya farasi miguu yake inaburuza chini. Alafu alikuwa ni mtu akisawasawa na mtu fasaha na mtu hana mchezo na dini, Faruqul umma. Ndio amemshika Abu Huraira, lakini Abu Huraira alikuja kuihadithia baadaye akihofia isije elimu ikafichika, elimu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia bashair hizi, na wallahi tunapokwenda mbele mtashangaa ahadithi zingine tutazitaja hapa, yenda ikawa mnazijua, na yenda ikawa wengine wenu ni mara ya kwanza mtasikia hadithi hizi baada ya jalsa al-istiraha. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Albishara athalith, bishara ya tatu ndugu zangu, na zote zimefungamana na tauhid. Tauhid ndugu zangu ndio asas ya sisi kuletwa duniani. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, Allah hakuumba wanadamu na majini isipokuwa kumwabudu yeye, na kumwabudu Mwenyezi Mungu ni tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kukaa mbali na shirki. Hadithi hii Mtume anahadithia, anamhadithia as-sahabi al-jalil Abu Dharr al-Ghifari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atani Jibril, kanishukia Jibril, anamweleza Abu Dharr al-Ghifari, atani ya Jibril fabasharani, ameshuka Jibril akanipatia bishara, akasema man mata walam yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Abu Dharr anaambiwa yoyote atakayekufa, kwamba bishara kutoka kwa Mtume kupitia Jibril kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakayekufa hakumshirikisha Mwenyezi Mungu basi ataingia aljanna. Masahaba wengine ni mafakihi na wanafunzi wengine wanakuwa sharp, wanapoelezwa wanajiuliza, ambia Rasulullah, haya maneno nasema wa inzana wa insaraq, hata kama huyu mtu amezini na ameiba. Mtume akamwambia Abu Dharr, wa inzana wa insaraq, hata kama amezini na ameiba. Akaona labda kama mtume hakumsikia vile, ambia Rasulullah, wa inzana wa insaraq, akiwa ameiba na amezini ataingia janna. Mtume akasema wa inzana wa insaraq. Akarudia mara ya tatu tena Abu Dharr al-Ghifari kuhakikisha, ambia Rasulullah, wa inzana wa insaraq, akiwa amezini na ameiba, akamwambia wa inzana wa insaraq, wa ala raghmi anfi Abu Dharr, ole wako Abu Dharr kuniuliza hilo. Yani hata kama mtu alizini akazini na ulimwengu zinaa, lakini akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Aliiba akasamewa, akaomba msamaha, akarudisha mali ya watu, akafa katika hali ya tauhid. Yaum alqiyama Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yote, anamuingiza janna kwa fadhila ya tauhid. Ndugu zangu, tusikate tamaa, hata kama mtu umefanya mangapi, hata kama umezini zinaa ambayo huwezi kukumbuka ni wangapi umezini nao, Yani ajabu ndio hiyo. Kuna watu wamezini mpaka hakumbuki ni zina ngapi amefanya, lakini Mwenyezi Mungu anajua umezini kiasi gani. Na Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, anasamehe madhambi. Wewe tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uone Mwenyezi Mungu yubaddilu sayiatik hasanat. Haya madhambi yako ya zina ukitubia kikweli kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubadilishia na kwa thawabu. Uliiba kwa sababu ya dhiki au kwa sababu ya starehe, rudisha haki za watu, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakubadilishia maovu yako mazuri. Na arjah aya fi kitabillah, katika Qur'ani kuna miujiza, kuna aya ambayo ni nzito na kuna aya ambayo ni arjah, bi maana ni aya ya kutarajia, aya ya kumpa mtu matumaini, aya ya kumpatia mtu hope, kama alivyosema Ibn Abbas, arjah aya fi kitabillah, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allahu akbar. Qul ya ibadi, mimi na wewe tunaitwa na Mwenyezi Mungu ibadi, baada ya kuwa ni mzinifu, baada ya kuwa ni jambazi, baada ya kula riba, Mwenyezi Mungu hakuita mujrim au sariq au zani. Qul ya ibadi, waambie waja wangu, alladhina asrafu, wamekanyaga na kudhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah in haqiqatan inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote maadamu umetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shetani asije akakushawishi akwambia bana, wewe uliyofanya sioni ukisamehewa, ukasema mbaya mbaya, kama baadhi ya watu wanakwambia kwani moto umeumbiwa nani? Allahu akbar. Wewe unajua moto wa jahannam, moto wa sigara tu au cheche za welding ikikurukia kidogo unaweza toka lazo hospitali kwa uchungu. Siku moja natembea barabarani hapa, mtu na mwenzangu akachomwa na sigara, bahati mbaya, wiki nzima jamaa mkono unamuuma, moto sigara tu. Wewe nenda kwenye bakery kaangalie zile formula zile, angalia mkate inavyoingia nyeupe inavyovimba kwa masekunde tu, moto wa jahannam. Alafu nasema moto umeumbiwa nani? La ilaha illallah. Nari ya Mwenyezi Mungu ni hatari, ndugu zangu, usimpatie ibilisi nafasi. Allah ni rahim, Allah ni rahim, Mwenyezi Mungu ni rahim, yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. Wewe rudi kwa Allah, mwambie ya Rabb, mimi nimekosa, mimi nilikuwa jahil, ya Rabb narudi kwako, nisamehe mimi. Uone kama Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Kama hutasamehewa na Mwenyezi Mungu, utasamehewa na nani? Nani atakayekusamehe? Alqul ya ibadi. Kwa ndugu zangu, tauhid ndio asas, ndio misingi ya kila khair. Ndugu zangu katika imani, bishara nyingine ni kisa kimoja kimetokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isma'u ya shabab, vijana sikieni. Isma'u ya ahlu shahwa, nyinyi watu wenye shahwa ambao hamwezi kujimiliki mbele ya wanawake, sikia maneno haya. Shab as-sahabi, kijana alikaa faragha na mwanamke, na ile jambo bwana Mtume amekukataza, usikae na mwanamke faragha, hata kama ni mzee usikae. Unapokaa na mwanamke peke yako, ash-shaytan thalithuhuma, shetani watatu wenu. Huyu kijana amekaa na mwanamke, shahawa zikampanda, akamfanya mwanamke akumfanya, akamshika kumshika, akambusu akumbusu, kisha akatanabah, akashtuka kwamba amefanya jarima, na anajua kwamba jarima hata kama mtume hajamuona, Allah subhanahu wa ta'ala yarak, Mungu anaona. Na masahaba hakuna kitu walikuwa wanaogopa zaidi ya Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa akiwasahihisha, akiwasifu, akiwakemea kupitia Al-Qur'an Al-Karim. Watasawur al-asr wameishi wao wakifanya jambo Qur'ani na Mwenyezi Mungu anawaambia, hata utajificha vipi utafadhaika. Akakimbia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, halakt, nimeangamia mimi. Ilikuwa kubailu salat al-asr, kabla salat al-asr. Ambia Rasulullah, kama anavyoeleza Ibn Kathir kwamba huyu jamaa alikwenda kabla salat al-asr, kijana, ambia Rasulullah, halakt, nimemshika mwanamke faqabaltu, nikambusu, ila sikumuingilia, sikuzini naye, bas hiyo tu, lakini mengine yote nimeyafanya. Mtume sakat, Mtume akanyamaza, hana fatwa. Na hapa inakuonyesha kwamba Mtume alikuwa asemi mambo kwa akili yake au kwa hawa ya nafsi yake.
Hajui. Ni jambo la kwanza limekuja. Hii ni swali ambayo haijawahi kutokea. Mtu kamshika mwanamke akamfanya kila kitu, hakumwingilia, hukumu yake ni nini? Mtume hajui, anangoja wahi. Baada sala Jibril alayhi salam anashuka, anamwambia Muhammad, aqimi salata tarafai nahar wa zulafa min al-layl innal hasanati yudhhibna sayiat dhalika dhikra lidhakirin. Aqimi sala, simamisha sala, tarafai nahar, sehemu ya mchana, wa zulafa min al-layl, na kipande cha usiku. Baadhi ya maulama wanasema as-salatu al-khams, sala zetu tano. Innal hasanat yudhhibna sayiat, ukifanya wema baada hiyo na ukasema sala na wema unafuta madhambi hayo. Dhalika dhikra, hakika huu ni ukumbusho wenye kukumbuka. Ile kijana anauliza, ile saa ilikuwa vile kijana anauliza, akamwambia ana ya Rasulullah, hiyo ndio hukumu imeshuka kwako wewe. Mungu amekusamehe, umesali na sisi asr, naam, madhambi yako yamesamehewa. Allahu akbar. Akamwambia ya Rasulullah, ani khasa, hii imeshuka kwangu mimi tu. Anajifakhiri sasa, hii aya ni yangu. Akamwambia la, hii aya ni ya umma wangu ila qiyam saa. Kwa yoyote yule atakayeteleza na kufanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia simamisha sala asubuhi na jioni, hakika dhambi zinafutwa. As-saghair dhunub, madhambi madogo yanafutwa na sala tano, Jumaa mpaka Jumaa, Ramadhan mpaka Ramadhan, wa hakadha. Akhira, ndugu zangu katika imani, bashairi ya mwisho ndugu zangu, na hii yenda ikawa ni hadithi ambayo wengine wetu labda ni kwa mara ya kwanza wanaisikia, na wale ambao wameisikia basi itakuwa ni marudio ya yale ambayo Mtume akakwambia, ili wewe vile vile ukuwe na tamaa kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokea katika vitabu vingi, hadithi ambayo ni hasan. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta bi rajuli yawm al-qiyama, atakuja mtu yawm al-qiyama bi 99 sijillat. Allahu akbar. Atakuja mtu na vitabu 99, na kila kitabu ukubwa wake ni madda albasar, ni nguvu ya macho inaweza ikaona wapi. Kitabu kimoja kimejaa nini? Jabu hasanat? La, imejaa madhambi. Vitabu 99, na moja ukubwa wake ni ukubwa wa nguvu za macho. Vitabu vile vitaletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ataja abd, hal had dhalamak, kuna mtu amekudhulumu? Sema la wa rabbi. Malaika wao wamekudhulumu? La. Haya alikuwa hapa ndipo sio? Ndio ya Rabb. Anakubali kwamba anajua hakufanya chochote yeye, na anajua haya ni ukweli. Amekuja kwa Allah, anajua tu anakwenda zake katika sehemu mbaya. Anapokuwa anapelekwa motoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wale malaika, ngojeni, toeni bitaka, kitambulisho. Na lafzi hadithi maulama wanaita alhadithu albitaqa, hadithi ya kitambulisho. Si vitambulisho hivi ya dunia, vitambulisho gani? Hadithi hii inaitwa hadithi albitaqa, kitambulisho kitatolewa aidha kwenye kifua chake au kitatolewa na Allah, kimeandikwa la ilaha illa Allah. Huyu mtu alikuwa ni asi, yashrab wa yazni wa yasruk, lakini kana muwahhid, alikuwa anafanya jarima, lakini si mtu wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa ile kalima ya la ilaha illallah katika ile kitambulisho italetwa kwenye kafa ya mizani. Mizani ina kafa, ina sahani mbili. Vile vitabu 99 vitawekwa juu ya kafa ya mizani, na ile kalima ya la ilaha illa Allah bitaka itawekwa kwenye kafa ya mizani. Kafa ya mizani ya la ilaha illa Allah itakuwa ni nzito, itanyanyua vile yale madhambi na kuyapeperusha yote na kuyafutilia mbali. Kisha Mwenyezi Mungu anaambia muingizeni mja wangu aljanna. Hadithu sahihi. Hii kukuonesha fadhail ya tauhid. Wallahi inasikitisha sana unapomwona ndugu yako katika wanadamu anakufa katika ushirikina, anakufa kafir, au Muislamu anakufa na mahirizi, anakwenda kuomba makaburi, anakwenda subhanallah. Yani unashangaa katika ulimwengu wa Kiislamu mtu anasali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini hatoki kwa waganga, hawatoki kwa mushawidhin, warogi hawaje kuroga watu. Yeye katika nyumba yake ni mahirizi tu, kwenda kuabudu makaburi, kwenda kuomba sunani, mawalii na mitume na malaika na majini. Wallahi unaharibu itikadi yako Unakuja siku ya Kiyama, ndugu yangu, sufra ala shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ana aghna shurakai ani shirk, mimi ni mkwasi, nimejitosheleza kuwa na mshirika. Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya bashair kwa Waislamu almuwahid ambao wanakufa katika hali wao ni wasafi, hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu. Basi yale mema yanatungoja ni mengi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na hizi bashair, tusikae kutegemea haya, tufanye mambo mema ambayo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ameridhika na sisi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma fuk asr al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim as-salah. Sheikhna.